Kwamba kuwa mama kwa wakati mmoja ni kukubali maumivu, kukubali furaha, lakini vile vile kukubali utume. Ni furaha ambayo inapandishwa na ule utu wa kifamilia. Wakati mwingine mama utakuwa katika hali ya majonzi, hali ya mfadhaiko, lakini unamuona umembeba mtoto au mtoto mchanga anaanza kufurahi na kusmaili. Inabidi pale uyasahau yale maumivu, uendane na tabasamu la mtoto. Huko ndio kuwa mama. Akina mama wanaambiwa maneno mazuri ambayo ni baraka kutokana na matendo ya watoto wao yakiwa ni mazuri. Baada ya kuona matendo mazuri ya Yesu, mwanamke mmoja alipaza sauti kama tulivyosikia, heri tumbo lililokuchukua na maziwa uliyoyanyonya. Kumbe ndugu zangu akina mama, mtoto anapofanya vizuri anakuletea amani ya ndani, anakuletea sifa, anakuletea baraka. Kumbe akina mama, ndugu zangu, wanapewa baraka kutokana na matendo mazuri ya watoto wao. Abraham Lincoln aliyewahi kuwa rais wa Amerika alisali akisema, Mungu umbariki mama yangu, jinsi nilivyo katika kila kitu ni kwa sababu ya mama yangu. Naye Napoleon ambaye alikuwa ni mtawala huko Ufaransa, mama yake aliitwa Madame Mere. Alikuwa ni mmojawapo wa wanawake waliokuwa na mamlaka ya kimaadili au nguvu za maadili. Napoleon alisema, mawazo yangu ni kuwa tabia mbaya au nzuri ya baadaye ya mtoto inamtegemea kabisa mama wa mtoto. Ndugu zangu wapendwa, akina mama na mama zangu, mama ni mchapakazi. Kazi wafanyazo akina mama ni nyingi, hasa hasa vijijini. Mama atachanja kuni, atachota maji, atalima bustani na kupika na kadhalika. Kusema kweli, mama hana budi kuheshimiwa. Kuna methali ya Gaboni isemayo, haukatai titi la mama hata kama lina upele. Ni katika msingi huu inasemwa titi la mama ni tamu hata kama ni la mbwa. Samahani kwa kusema hivyo, lakini ni misemo ya Waswahili. Lakini inatia huzuni watoto wasipotambua umuhimu na wajibu wa mama na kumpa heshima anayostahili. Basi kutokana na hayo, ndiyo maana hata ulimwengu ukasema lazima itengwe siku ya kina mama duniani. Ni hapo umama unakuwa na upande wa pili wa sarafu ambao hauvutii, lakini heri ni nyingi kuliko shari. Ni heri kuwa mama. Mama anabudi kuwa na huruma na kutokusahau watoto. Chini ya msalaba, sisi ambao ni Wakatoliki takubaliana na mimi kwamba chini ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwepo wanawake watatu na mwanamume mmoja. Kati ya wale waliokuwepo alikuwa ni mama yake Bikira Maria, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalena. Kwa upande wa wanaume alikuwepo Yohana tu, kuonyesha kwamba mara nyingi utakapokutana na kina mama watatu, mwanamume ni mmoja. Ndugu zangu wapendwa, hayati Papa Yohana Paulo wa Pili ambaye sasa hivi ni mtakatifu, katika ujumbe wake wa siku ya amani duniani ambayo waga inasherekewa kila tarehe 1 ya Januari, na hii ilikuwa ni tarehe 1 Januari 1995, alisema wanawake ni walimu wa amani. Wanawake wanapopinga kunyanyaswa, kunyimwa heshima, wanapotetea uhai, wanakuwa kweli walimu wa amani. Kumbe mjione kweli kwamba ninyi akina mama mna nafasi katika kuleta amani na kupigania haki za binadamu. Sambamba na hilo, tuongelee juu ya uhuru, haki na amani, kwani leo tunaongelea hayo. Wapendwa mama zangu, Uhuru, haki na amani huendana pamoja. Huwezi kuwa na kimoja bila kingine. Binadamu waliumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 27. Wakiwa tofauti na viumbe vingine kwa sababu Mungu aliwapa akili, uwezo na kuamua na kutenda na kumbukumbu ya historia endelevu ya maendeleo yao. Hilo linampa binadamu uhuru wa binafsi na wa kufanya maamuzi. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima afuate amri za Mungu. Kama maandiko yasemavyo, kama walio huru, ila wasioutumia uhuru wao kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya 16. Ndugu zangu, wakati huo huo, kwa sababu binadamu si kisiwa, lazima uhuru na haki zake ziendane na haki za watu wengine wanaomzunguka, na hapo ndipo wataweza kuishi kwa amani. Tunasema kwamba ndiyo, kwamba katika kutetea haki na amani, wewe ujue kwamba wewe sio kisiwa. Hata kama unatetea haki yako, hata kama unatetea amani yako, lakini ujue kwamba lazima ijaribu kulinda na haki za wengine wote waliokuzunguka. Amani ya kweli ni ipi, ndugu zangu akina mama? Mkutano mkuu wa pili wa Vatikano uliokutana mwaka 1962 hadi 65 katika hati yake ya kanisa katika ulimwengu wa leo namba 78 unasema, amani sio tu kutokuwepo kwa vita, wala haiwezi kupunguzwa kuwa tendo la kudumisha uwiano kati ya nguvu zinazopingana. Tena amani si matukio ya utawala wa mabavu, bali inaitwa kwa usahihi kamili kazi ya haki. Kumbe amani ambayo mnaambiwa kuitetea siku ya leo ni kazi ya haki. Amani ni kazi ya haki. Bila kuwepo na kazi ya haki, hata amani haina maana. Ndugu zangu wapendwa, mashirika ya dini, ndio maana leo tunaongelea dini mbalimbali, bila kujifanya watawala wa nchi, yametambua ulazima wa kuchangia kwa kutoa maelekezo na ushauri katika kujenga demokrasia yenye heshima. Kwetu hapa Tanzania tangu mwaka 1992 demokrasia ya vyama vingi ilipoanza, uongozi wa juu wa madhehebu ya dini ukishirikiana na waamini pamoja na wataalamu hutoa matamshi, miongozo, barua na maelekezo au ushauri kwa wanasiasa na umma juu ya hali ya siasa na hasa hali ya nchi wakati wa uchaguzi. Viongozi hao hutoa onyo, na hili ndilo jambo la msingi hata kwetu akina mama. Viongozi hao hutoa onyo pale masheria yanapokiukwa na kuashiria mfarakano na uvunjaji wa haki na amani. Lazima hilo tulizingatie na tulifanye. Ndugu zangu akina mama, kumbe tunapoongelea swala la haki, amani, vile vile tujue kwamba tunao wajibu hata haki ya kushiriki utawala na maamuzi mbalimbali. Kwa mfano, wakati wa uchaguzi, kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 21, kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi, ama moja kwa moja au kupatiwa wawakilishi wanaochaguliwa. Kwa hiyo na hii mjue kwamba akina mama mnayo haki, msije mkabaki nyuma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba akina mama tayari sasa hivi hiyo haki wanaitumia, na ndiyo maana sasa hivi tunaona tuko chini ya mama, eh? Kwamba historia imekuwepo, taifa la Tanzania liko chini ya mama. Huyu aliona haki yake, akajua kwamba ninayo haki ya kuingia hapa, na akaingia, na Mwenyezi Mungu akamfungulia njia. Ni heri kuwa mama. Ndugu zangu, vile vile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaposoma namba 18 fungu la kwanza Hapa tunaongelea juu ya haki ya kujua, kupata na kutoa taarifa. Usije ukajiona kwamba kwa sababu mimi ni mama sina haki ya kujua, sina haki ya kupata au kutoa taarifa. Haki zote hizo nazo, bila ya kuathiri sheria za nchi. Ndugu zangu akina mama, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Hiyo ni haki yenu. Pili, kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi, na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Vile vile, kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au mastahili yake au mastahili mengine. Zote hizi ni haki zenu ndugu zangu akina mama, tusibaki nyuma. Bila shaka hayo mnayaelewa. Ndugu zangu akina mama, katika historia yamekuwepo mambo kadha wa kadha ambayo yamegandamiza haki za kina mama. Umekuwepo uonevu kwa kina mama, na bila shaka ndiyo maana labda hizo movements zilianzishwa ili kumkomboa mwanamke, kumkomboa mama. Sisi katika maandiko matakatifu, jana nilipokuwa najaribu kuandaa nitakachosema, niliona kwamba uonevu wa kina mama umeanza tangia Agano la Kale. Maisha ya ndoa ya Kiyahudi yalihusisha mambo mawili magumu: taraka na kurithi wajane. Mambo hayo magumu yalikuwa katika maisha ya ndoa ya Kiyahudi. Kati ya Wayahudi kulikuwa na uonevu mkubwa uliojengwa juu ya maisha ya ndoa. Wayahudi walipojaribu kufafanua kitabu au maandiko kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 4 iliyotoa ruhusa mume kumwandikia talaka mkewe na kumfukuza toka nyumbani mwake, yaani kumwacha, marabi wawili wakubwa waliwagawanyisha watu. Swala lenyewe lilikuwa juu ya maana ya neno hovu ambalo kwa lugha ya Kiebrania linaitwa erwat dabar, ambalo lilimruhusu mume kumwacha mkewe kwa sababu yake. Mmojawapo wa marabi hao aliitwa Rabi Hillel. Aliwafundisha Wayahudi kwamba waliruhusiwa kuwaacha wake zao kwa sababu yoyote ile. Hilo lilikuwa ni tendo hofu, kwamba kwa sababu yoyote hiyo waliona kwamba inawafaa wenyewe na ni nzito, waachane nao. Rabi Shamai hakuleta nafuu yoyote, maana naye aliruhusu talaka, ingawa yeye alisisitiza kuwepo sababu nzito inayohusiana na kuonekana kwa uchi wa mke, kama vile ugoni au kuvaa ovyo mbele ya watu. Kuhusu hili, Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja katika Agano Jipya alipinga sana desturi ya talaka, tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 19 ya 3 hadi ya 6. Na unaona sheria zilikuwa zinamkandamiza mama. Hatusikii sheria zinazomhukumu baba, kwamba ni mama tu ndiye anaonekana kwamba ni mtenda dhambi, ni muovu. Ndiyo ndugu zangu wapendwa, shauri la kurithi wajane lilikuwa la ajabu sana. Wayahudi walikuwa wanahimiza kurithi wajane kwa sababu tatu. Ya kwanza, walitaka kuhakikisha mali ya ndoa iliyokoma kwa kifo cha mumewe haiendi mbali, inakaa pale. Pili, walikusudia kumstiri mjane asifikwe na mtu mwingine. Na tatu, lazima aendeleze uzao katika familia ile. Ndugu zangu akina mama na mama zangu, katika swala zima la kulinda haki zenu, hayo ndio mambo mnapaswa kuyakemea kwa nguvu ya pamoja. Wajane hawana budi kuheshimiwa na kupewa uhuru na haki zao za msingi.
Jambo lingine katika kutetea haki pamoja na kulinda amani, ninasema kwamba usiogope macho ya watu katika kutetea haki na ukweli. Heshima ambayo tunaweza kutoa kwa ukweli ni kusema ukweli. Heshima ambayo unaweza kutoa kwa ukweli ni kusema ukweli. Alisema mtaalamu mmoja anaitwa Ralph Waldo Emerson. Macho ya chura, ndugu zangu wapendwa, hayamzuii ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe anapoenda kunywa maji kwenye dimbwi, angeogopa macho ya chura asingekunywa maji. Katika kufanya mambo muhimu na mazuri, upasi kuogopa macho ya watu. Sifa mojawapo nzuri ya mwalimu ni kutotazama uso wa mwanafunzi katika kutoa maksi. Sifa mojawapo nzuri ya hakimu ni kutotazama uso wa mhalifu katika kutoa hukumu. Ukisikia watu wanasema fulani atazami uso wa mtu, ina maana katika kusimamia ukweli na kutetea haki haogopi macho ya watu, wala apindishi ukweli kumfurahisha mtu fulani. Ndugu zangu akina mama, sisi tumeumbwa ili tuweze vile vile kutetea haki na ukweli. Tunapokuwa tunalazimika kusema haki na ukweli, tusiogope macho ya watu. Kwa mfano, Pilato alimhukumu Yesu ingawa alikuwa haoni kosa lake, lakini alitanguliza mamlaka, na wale wakasema kwamba usipofanya hivyo itaonekana wewe sio rafiki wa Kaisari. Akaogopa macho ya watu. Kumbe sisi hatupasi kuogopa macho ya watu. Pia katika kusema ukweli, tujue kwamba ukweli hauna muda wake maalum, saa yake ni sasa, ni kila mara. Ukweli hauna muda wake maalum. Ndio maana sisi katika falsafa tunasema kwamba the truth is one and indivisible. Ukweli ni mmoja na haugawanyiki. Kusema ukweli si jambo la aibu, ndugu zangu akina mama. Kuna hadithi juu ya kanali na askari aliyeiba. Kanali wa kikosi cha Texas alimuuliza mmoja wa wanafunzi wake aliyekuwa amebeba bata mkubwa, akamuuliza, umempata wapi bata huyu? Askari alijibu, nimemuiba. Kanali alimwambia mtazamaji aliyekuwa karibu, unaona, vijana wangu wanaweza kuiba, lakini hawezi kusema uongo. Huyu alikuwa ameiba, angeweza kusema kwamba labda nimenunua au nifanye, akasema nimeiba. Kumbe yote sio kwamba alikuwa ni mazuri, lakini walau mmoja wapo ilikuwa ni nzuri kwamba alisema ukweli. Ndugu zangu wapendwa, kuiba ni kosa na kusema ukweli si kosa. Lakini kuiba na kusema uongo ni kuongeza chumvi inayoumiza kwenye kidonda. Kuna watu ambao wakiiba mali ya umma wanasema eti sijaiba nasingiziwa. Na hayo katika ulimwengu tunapoishi sasa hivi tunayaona kabisa. Watu wanataka uongo uwe ukweli na ukweli uwe uongo. Wanaongeza uongo kwenye kosa. Wapendwa mama zangu, watetezi wa haki na amani, heshima ambayo tunaweza kutoa kwa ukweli ni kusema ukweli, hata katika familia zetu, hata katika mitaa yetu. Ujue kwamba heshima unayoweza kutoa kwa ukweli ni kusema ukweli. Kwa maana hiyo, nawaomba sana ndugu zangu na mama zangu, tusimame imara, tutetee ukweli, na hapo ndipo tutaweza kuwa kweli mabalozi wa haki, amani na maridhiano. Ndugu zangu, vile vile ninyi akina mama, siwezi kuongea haya bila kuongea swala la malezi. Akina mama mna wajibu mkubwa katika kulea, na hasa kulea watoto. Tunawashukuru kwa hilo. Na mimi hapa ninayeongea nililelewa na mama. Mimi nashukuru kwamba nimelelewa na mama yangu, sijawahi kulelewa na mtu mwingine miaka yote mpaka nilipoondoka kwenda shule nyingine za baadaye. Lakini nilipokuwa na tafakari hili, nikaona kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo wazazi huyafanya katika malezi. Mazuri sina haja ya kuyasema kwa sababu hayo ni lazima yatendeke. Lakini kuna baadhi ya makosa ambayo akina mama huyafanya. Mtaalamu mmoja anasema ni rahisi kujenga watoto shupavu kuliko kukarabati watu wazima waliovunjika. Ni rahisi kujenga watoto shupavu kuliko kukarabati watu wazima waliovunjika.
Alisema mtaalamu mmoja anaitwa Frederick Douglass. Upendo, ndugu zangu akina mama, ni shamba la mtoto. Lakini si watoto wote wanafaidi matunda kutoka katika shamba hili. Malezi ya watoto ni muhimu. Kuna mtoto aliyebandika kikaratasi kwenye mlango wa chumba cha wazazi wake chenye maneno haya: Mwenyezi Mungu, ninakuomba usiwape wazazi wangu mtoto mwingine, kwa vile waliye naye hawajui kumlea vizuri. Hiyo Waingereza wanaweza kusema ni sarcasm, sarcastic language. Katika mazingira kama hayo, kuna mambo ambayo yanakuwa hayako vizuri. Katika benki ya kumbukumbu ya mtoto, si ajabu kunaingizwa jambo baya. Katika maandiko matakatifu, katika Biblia bila shaka na kwenye Kurani unaweza ukayakuta, tuna kisa cha mzazi aliyefanya makosa kadhaa katika malezi ya mtoto, na huyu hakuwa mwingine, alikuwa ni Herodia. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mama yake akasema, niombe nini? Huyu akasema, nenda mwambie baba yako, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Kichwa chake kikatolewa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mama yake. Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 6 hadi ya 11. Ndugu zangu akina mama, mama huyu ambaye alimshauri vibaya mwanaye aliitwa Herodia na mwanaye aliitwa Salome. Samahani Sister Salome. Herodia hakutoa mfano mzuri kwa mwanaye. Herodia hakutoa mfano mzuri kwa mwanaye. Kumbe katika kulinda haki na amani lazima tutoe na mifano mizuri kwa watoto wetu, kwa sababu unaweza kumfanya mtoto akakosa amani ya ndani, na wewe vile vile kama akina mama, kwa sababu wanasema kwamba Waingereza, the sense of guilt and innocence among the women is very high. Yaani mjue nyinyi akina mama mnajeruhika sana. Sisi wanaume tuko gumegume, lakini ninyi the sense of innocence and guilt among the women is very high. Yaani kule mwanamke kujisikia kwamba nimekosa, nimetenda dhambi, na ndio maana sisi mapadri tunaungamisha akina mama zaidi kuliko akina baba. Mama huyu alitenda kosa kubwa sana. Kumbe ndugu zangu, usiwe na hofu kwamba watoto hawakusikilizi. Kuwa na hofu kwamba kila mara wanakutazama na wataendelea kujua lile ulilowaambia. Kosa la wazazi, ndugu zangu, wakati mwingine ni kutimiza kila ombi la mtoto. Kosa la wazazi wakati mwingine ni kutimiza kila ombi la mtoto, na watoto siku hizi wanaomba mengi. Mfalme Herode alikuwa tayari kutimiza ombi la Salome aliloshauriwa na mama yake. Si busara kwa mzazi kutimiza kila ombi la mtoto, na hasa ambalo lina madhara ndani yake. Kosa jingine ni mzazi kutanguliza maslahi binafsi. Tunamuona huyu mama alitanguliza maslahi binafsi kwa sababu alijua kwamba Yohana Mbatizaji anaingilia ndoa yao na ambayo haikuwa halali. Sasa akaona ni afadhali Yohana Mbatizaji atoke kusudi mwenyewe aendelee kuenjoy maisha. Herodia hakuwa na hamu na nia ya kuwa mama na mlezi. Alikuwa analisha na kushibisha tamaa zake. Ingawa tuna methali ya Kiyahudi isemayo mama huelewa kile ambacho mtoto asemi. Kwa upande wa hapa, Herodia hakuelewa yale ambayo mtoto wake akusema, yaani matakwa yake ya kweli. Ukikamilisha uhusiano wako ndugu zangu na mtoto, utamkamilisha mtoto pia na vile utamjengea mazuri ya mahusiano. Ndugu zangu, vile vile huyu mama alisababisha kumletea mtoto na kumtia katika hatia ya kusutwa na dhamiri. Kuna mahali pengine unakuta mtoto, samahani kwa kuyasema hayo pamoja kwamba siyajui vizuri, wanasema huyu mtoto amerithi uchawi kutoka kwa mama yake. Sasa wanashangaa, inawezekanaje mtu kurithi uchawi? Watu wanarithi mali, lakini wengine tu wanarithi uchawi. Lakini si ajabu yapo na hayo. Hayo mambo yote vile vile hayaleti amani, hayaleti amani katika jamii.
Kumbe ndugu zangu, mambo ya namna hiyo lazima kujitahidi kupambana nayo. Salome bila shaka alisutwa na dhamiri kuwa alishiriki katika mauaji ya mtu wa Mungu, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya mama. Ndugu zangu wapendwa, kina mama, lazima mambo maovu ya namna hiyo tuyakemee. Na jambo jingine ambalo ningependa labda kumalizia katika swala zima la kutetea haki na amani, ninasema kwamba mama zangu, jitahidi ujulikane kwa kazi yako. Jitahidi ujulikane kwa kazi yako. Ndio jambo ambalo nataka nimalize nalo. Mama, jitahidi ujulikane kwa kazi yako. Wapendwa ndugu zangu akina mama, hatupo hapa duniani kwa kuishi tu. Hatupo tu kama wapita njia. Kila mmoja wetu alipewa uwezo wa kufanya jambo zuri sana. Na haya yalisemwa na mama ambaye ni Mtakatifu Teresa wa Calcutta, ambaye ni mama shupavu katika historia ya Kanisa Katoliki na wa karne ya 20. Gharama ya ukubwa ni kuwajibika, alisema Sir Winston Churchill. Maneno kama si kazi yangu na wengine wafanye na kadhalika hayawezi kumpeleka mtu mbali. Ni maneno ya kumfanya mtu abweteke. Uwajibikaji na kufanya kazi vitakuletea heshima. Kazi yoyote ile usionee aibu, kama ni kazi nzuri, hata iwe ya kufagia, kudeki, kufua nguo, zote hizo ni kazi ambazo zitaweza kukuletea heshima na kukujengea jina. Kazi ni kazi, ndugu zangu akina mama. Ujulikane kwa kazi unayoifanya. Majirani wakujue kwa kazi unayoifanya. Mtakatifu Yosefu ambaye sisi Wakatoliki mwaka huu tunamsherekea kama mwaka wake, alijulikana kwa kazi aliyofanya. Tunasoma hivi katika maandiko. Je, huyu si mwana wa seremala? Wanamsema kwa sababu baada ya kujua kwamba huyu mtoto baba yake ni seremala, waliuliza juu ya Yesu. Mtakatifu Yosefu hakudharau kazi. Mama yangu mpendwa, usidharau kazi. Kumbuka methali ya Kiswahili, maskini halali mchana. Sio kusema kwamba sisi akina mama ni maskini, lakini unakuta wengine wanadharau kazi. Na wengine labda hata akishaenda kwa bwana wake akakuta kwamba bwana ni kibosile, basi pale kila kitu anaita kinaitika. Asema mimi, kazi nilizokuwa nafanya siwezi kufanya sasa hivi. Na ajui kwamba labda kesho na kesho kutwa ajui mambo yatakuwaje. Ndugu zangu, Mungu huwapa chakula ndege, lakini hawawekei kwenye viota. Kwamba chakula kinaenda mpaka kwenye viota, hapana. Lazima watafute wenyewe. Kama ni shamba la mtama, waondoke kwenye viota waende watafute. Kuna maskini ambaye asubuhi nzima alikuwa amelala. Jirani yake alienda akamwamsha. Mtu huyo aliamka na kusema, nilipokuwa nimelala nimeota nafanya kazi nzito. Jirani yake alimwangalia kwa jicho la huruma akamwambia, ndugu yangu, unaonekana kuwa ni mchovu sana, pole na uchovu. Katika jibu hilo kuna kejeli, maana maskini halali mchana. Ndugu zangu akina mama, lazima tufanye kazi. Pamoja na kutetea haki, pamoja na kutetea amani, lakini lazima tufanye kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni haki. Kazi ni wajibu. Kazi halali zinamsifu Mungu. Kazi ni chanzo cha mali. Kazi inainua uchumi wa nchi. Kazi inainua uchumi wa mtu binafsi. Kazi inainua uchumi wa familia. Kazi inainua uchumi wa nchi. Mungu Mwenyezi, ndugu zangu wapendwa akina mama, ametuamuru kufanya kazi kama tunavyosoma sisi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 28. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi pamoja na kuitiisha. Na hiyo ilikuwa ni kazi maalum. Vigezo vya uzuri wa kazi, ndugu zangu, ni viwili. Cha kwanza, kumfanya mtu awe binadamu au awe na utu. Ule utu wenu ndugu zangu akina mama utaonekana kupitia kazi mnazozifanya. Kazi inayokudhalilisha si nzuri na wala si kazi, si ndio? Kazi inayomdhalilisha mtu si nzuri na wala si kazi, kwa sababu tunasema kwamba kazi Ni shughuli yoyote halali inayomfanya mtu apate kipato halali. Pili ni kuzalisha bidhaa bora. Ubora wa bidhaa ni kipimo cha pili cha kazi nzuri. Wapendwa mama zangu mnaonisikiliza, mshukuruni Mungu kila kunapokucha au kila siku asubuhi kwa vile unayo shughuli ya kufanya kwa ajili ya kukuingizia kipato halali. Mshukuru Mungu kila kunapokucha kwa vile unayo shughuli ya kufanya kwa ajili ya kukuingizia kipato halali. Kulazimika kufanya kazi na kulazimika kuifanya vizuri kutatuletea fadhila ya kiasi na kujithibitisha nafsi, bidii na nia thabiti, uchangamfu, kuridhika na mamia ya fadhila nyingine ambayo mvivu kamwe hawezi kupata. Na yule ambaye ni mvivu kila mara atakosa hata ile amani ya ndani. Mwingine atafikiria kuiba, mwingine atafikiria kutenda maovu kwa sababu ajibidishi afanye kazi. Kwa hiyo katika kutetea haki na amani, ndugu zangu, waambieni akina mama wenzenu wafanye kazi. Na kazi za akina mama wakati mwingine zinapatikana kuliko sisi za wanaume. Mara chache unaona hata mpaka sasa hivi sijawahi kusikia mtu anasema baba ntilie. Sio kusikia mtu anasema baba ntilie. Hata kama hapo vijana wanaopika, lakini imezoeleka kwamba ni mama ntilie. Si ajabu mvulana akienda pale watamshangaa, wewe unafanya nini? Mbona unafanya kazi za akina mama? Kwa hiyo akina mama, you are very much privileged kwamba hata shughuli nyingine ambazo sisi baba hatufanyi, nyie mnaruhusiwa kufanya. Fanyeni kazi bora na zenye kuzaa matunda. Ndugu zangu akina mama, kama una kazi halali usiogope kujulikana kwa kazi hiyo, hata kama ni kufungua milango. Sisi kwenye Kanisa Katoliki katika orodha ya takatifu tuna utaratibu wa kutaja baadhi ya watu waliokufa kama watakatifu endapo wana jambo zuri la kuigwa na walio hai. Kuna watakatifu wengi waliokuwa na kazi ya kufungua milango, walifanya kwa uaminifu, wakawa mfano wa kuigwa. Waliokuwa wanafungulia milango, yaani waheshimiwa, wengi hawakutajwa labda katika orodha ya watakatifu, lakini ni watakatifu. Ndugu zangu akina mama, jitahidi ujulikane kwa kazi yako, hata kama ni kufungua mlango, hata kama wewe ni fundi cherehani, kazi yako ifanye kwa uaminifu. Usitoe ahadi za uongo. Unapomuona mteja amekuja, unakamata nguo, nasema karibu namalizia, anapoondoka unarudisha kwenye unaitundika. Basi ndugu zangu akina mama, nipende kusema kwamba leo hii tunaposherehekea siku ya mama duniani, ambayo inasema kwamba mama ni kichocheo cha haki, amani na maridhiano, nipende kusema kwamba tujitahidi tuwe vyombo vya amani, tuweze kupigania haki, amani na maridhiano pamoja na haki za binadamu wote. Tunapotetea haki za binadamu, tusitetee zetu sisi akina mama tu, bali tutetee zetu akina mama, tutetee za akina baba, tutetee za watoto, na hapo tutaweza kujenga jumuiya nzuri, jumuiya ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, lakini vile vile jumuiya ambayo inazaa matunda bora. Basi kwa hayo mengi au machache, napenda niishie hapo, niseme kwamba mkutano wetu umefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.